Kylian Mbappe amechukua hatua za kisheria dhidi ya waajiri wake wa zamani Paris Saint-Germain PSG, huku akitaka kulipwa kitita cha euro milioni 55 kwa mujibu wa ripoti. Mbappe aliondoka PSG kwa uhamisho wa bure msimu huu wa joto na kutua pale Real Madrid, lakini amekuwa kwenye mzozo na klabu yake hiyo ya zamani kuhusu kile anachokiamini ni mshahara ambao hajalipwa na bonasi za uaminifu tangu alipokuwa PSG. Mbappe anadai ya kwamba hakulipwa kwa miezi mitatu ya mwisho pale PSG, huku pia akisisitiza kwamba bado hajapokea sehemu ya malipo ya bonus katika mkataba wake. Lakini pia kama ilivyochukuliwa kwa mara ya kwanza, Kylian Mbappe sasa amewaamuru wawakilishi wake wawasiliane na idara ya sheria ya bodi inayosimamia soka la Ufaransa pamoja na UEFA kuhakikisha kwamba analipwa madai yake hayo. Lakini pia mapema mwezi huu kambi ya Mbappe iliwasiliana na LFP kuhusu mishahara ambayo hajalipwa, ikizingatia sheria ambayo inasema klabu nzima ilipe mishahara yao ya kila mwezi kabla ya siku ya mwisho wa mwezi ambao unahusika. Ingawa kukosekana kwa malipo kwa miezi mitatu husika kunaweza kuonekana kama hitimisho la kukata na shoka pale PSG. Kwa hiyo huo ndo mzozo ambao unaendelea hivi sasa baina ya PSG pamoja na Kylian Mbappe, ambapo inaelezwa kwamba Mbappe kuna madai yake ambayo anadai pale kwa waajiri wake wa zamani PSG.